Manukato hayanitoki kichwani mwangu, yule nilemzoea leo anamposti mwenzangu.
Baada ya asubuhi. Yes, nakusalimia mama.
Umeitikia ama kusikia? Kwa
Eh. Sasa ndo unajibu mimi hivyo.
si hivyo. Kwanza mume wangu nataka nikuulize kitu. Nilinunua madera yangu nikaeka hapo ndani, sasa siyaoni, alienda.
Kitu gani? Sasa mimi stori za madera waniuliza stori za madera.
Lazima nikuulize kwa sababu mimi na wewe ndio tuishi hapa ndani. Hakuna mtu mwingine mwenye naishi.
Sasa tunaishi sisi wawili. Navaa mimi madera.
Mbona nguo zako hazipotei, mimi zangu zapotea?
Ah, sasa hao utunzi wako wa nguo uko chini. Eh, usiniulize.
Uko chini kivipi na ziko hapo ndani? Mbona swali, mbona hizo zako hazipotei, zangu zapotea?
Twavaliana nguo.
Zaenda wapi?
Sijui sasa, mimi sijui hiyo. Eh, ingekuwa zangu zapotea hapa, lakini zangu mimi ziko fresh. Eh. Hujui kuweka nguo.
Mimi nachoka kucheza vyama vyangu, tafuta pesa kununua madera.
Sasa kwa nataka kununua nguo ama wasema nguo zimepotea?
Si hivyo, zimpotea, ndio maana nimekuuliza.
Zimepotea zimeenda wapi?
Zimeenda piki vipi na mimi na wewe ndio tuishi hapa ndani?
Ah, sasa so mimi navaa madera mimi.
Hata kama uvai lazima nikuulize, maana mimi na wewe ndio tuishi hapa ndani.
Eh.
Hakuna mtu mwingine mwenye anaishi hapa ndani.
Kwa hivyo mimi mwizi, unachomaanisha mimi mwizi, wewe na mwizi wewe.
Sijamaanisha hivyo.
Eh, mimi nimechukua nguo
Mimi nakuuliza zilienda wapi? Zilienda wapi?
au ulinikabidhi hizi mkononi, chukua hizi hapa niekee.
Si hivyo.
Vipi?
Jambo la kwanza lenyewe ununuli nguo, chakula chenyewe shida. Mwenyewe mmeenda cheza vima vyangu, mmeenda mmenunua nguo zangu zimpotea, zimeenda wapi?
Sasa kwa hivyo wewe shida yako ni kuwa chakula sinunui ama ni nguo ama ni vipi?
Yote ni tisa la kumi, chakula ununui, nguo ununui, na zimpotea hapo ndani zimeenda wapi?
Kila mtu ana fungu lake la kupata, labda langu halijafika.
Useme hivyo.
Sasa wewe unasema mambo mengine, kwa hivyo unanikosoa, yaani una shout huko majirani wajua kama mimi wasinunui chakula, si ndio?
Useme hivyo.
Eh.
Asishauti. Kama unkosea lazima tuongee.
Na vasidiria mimi.
Zako tulia, nkuulize. Mbona zako hazipotei, zangu zapotee?
Ah. Wachana mimi sasa.
Yananitesa manukato hayanitoki kichwani mwangu, yule nilemzoea leo anamposti mwenzangu. Kwenye kumbukumbu zetu liacha picha na maua.
Kitu kama hichi mwanangu, yaani hapa mimi unakula kitu una enjoy.
Au sio?
Unaona? Wewe ndio.
Ah, mwanangu, sababisha midondo hiyo mwanangu, yaani nijisikie huko maulaya ulaya.
Au mimi nikiwa huwezi teseka.
Au si? Au ushasema chafu yangu, au sio?
Ndio hiyo.
Oa mwanangu, mbona nipatie ugali bila mboga mwanangu, mbona kama hivi tena? Oa.
Tulia, acha papara wewe.
Oa, sababisha matulsi basi.
Oa oa, vipi mwanangu, vipi umepewa ajabu alafu omba PK mwanangu, wewe vipi?
Oa. Wewe nini wewe, kwani historia kuhusu wewe?
Oa, sivyo mwanangu, acheke usije.
Oa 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 oa.
Hebu usionyeshe kama hivyo, kama hivyo.
Oa.
Oa, sijui lita story gani wewe?
Oa cheki, mimi nawashangaa mwanangu, sasa kelele za nini tena? Alafu cheki oya. Huyo jirani hapo ndani, oa sikia, huyo jirani kasema ta kelele hapo ndani.
Dogo atibua mwanangu.
Sasa mimi nashangaa nyinyi watu wazima.
Oa, ishaisha mwanangu, oa ishaisha,
Wa hizo story
Ah.
oa.
imetoka hiyo.
Wa story imeisha.
Imeisha hiyo baba, hamna kitu.
Oa dogo boy, tulia mwanangu.
Au si imeenda hiyo, hamna kitu.
Watu enjoy shamba hiyo mwanangu, achana papara.
Full namshangaa.
Wewe acha kuingilia vitu ambavyo si vyako na dakika.
Au si wangu mwanangu. Hapa geto langu pale mbele yani pale. Nataka niduge mabati fulani yani pale nikirembeshe fresh. Ngitaji Bugatti langu mwanangu.
Mambo zenu.
Oa. Hebu kama yani wewe mwenyewe ukitokea hivi tu.
Mambo zenu.
Eh, poa poa shemu mambo.
Poa. Chini kiasi nitaniongea naye.
Mwanangu ile kwani. Sawa, chokuambia njoo pale mtaani.
Nini?
Nilikuwa nataka nikwambie kama mimi naenda zangu.
Nenda zako wapi? Na kwa ruhusa ya nani hiyo ambayo nenda zako?
Kwa wazazi wangu. Siwezi vumilia maisha yenye wanitesa. Siwezi. Nimeamua kwenda zangu kwetu.
Hivyo na nini?
Una nini kivipi? Nishasema.
Umeamka na mimi tangu asubuhi?
Sikiliza, ndio nishasema hivyo, naenda zangu kwetu, nenda kuomba wazazi wangu msamaha na nikae kwetu.
Kwanza uliniharibia sana masomo yangu. Kwa nasoma sasa hivi.
Sasa ndio unajua kama unasoma.
Eh.
Ah.
Nimeshakwambia hivyo naenda.
Sasa wewe kwenu ngwendi?
Sikiliza, fuata maisha yako na mimi nifuate maisha yangu kuanzia leo.
Yaani ile ndo unajua kama mimi nimekuweza.
Nimekwambia.
Una akili wewe.
Oa familia, oa tulia tulia kaka. Nini mbaya?
Vipi msichana huyu wewe?
Sawa, oa nini mbaya shemeji?
Si hivyo shemeji, huyu ana tabia mbaya.
Mbona hivi?
Mi nimenunua nguo zangu.
Aha.
Nikifika ndani haziko, zimeenda wapi? Wakati mimi naenda tuishapo ndani.
Oa muoni, mbona kama hivyo kaka?
Sasa bro, mimi navaa madera. Ushaniona mimi nimetinga dera hata siku moja kaja nayo maskani pale?
Si hivyo. Sikiliza
Ha?
Maskani wa
shemeji.
Ah, mimi nishanifunga
yani ile.
Yote ni 9 la 10 ni anui chakula, anui unga, anui lolote,
leso mimi. Sasa mwanangu, sasa
Sasa hapo mwanangu, chafu yangu hapo unafeli.
nguo zenyewe hajaninunulia.
Huyu mtoto wa kike bro.
si kama
Shana, yani huyu anataka yale malezi yani aliyekuwa fresh, unamlisha, anatinga vitu.
bro, unaelewa bichi lenyewe gumu ili bichi lenyewe gumu kama no.
Sasa kama oa bichi gumu, lakini sasa unauzaje wa nguo za mrembo kama huyu unatarajia avae nini?
Mimi wewe ushanipa dera lako.
Mbona kama hivyo?
Nikuuliza zaenda wapi? Zaenda.
Sasa kwani mimi ndo navaa bro.
Oa cheki. Chafu yangu unafeli.
Zaenda wapi?
Yaani unakuja maskani kama vile oa jaba fuli, oa nini, oa matulsi. Kumbe mwanangu unachafua ghetto blood yangu.
Nimekwambia kuanzia leo tuachane.
Oa na sasa madamu kama hiyo.
Kila mmoja afuate maisha yake.
Oa story gani kama hiyo?
Wa huyo wewe uendi pahali.
Naenda,
Sasa
Oa.
nishakwambia naenda.
okay mwanangu kwa mria kaya yani je. Ukaona? Alafu ndivyo kumrisa kumvisa mwanzo unamuira unategemea ni wewe. Kana vya kwa ochisi. Ah mwanangu unaniblaga.
Nimekwambia naenda.
Ah bro, huyo mwongo mtoto. Oh, ajua
Ah sio kama
Mwongo
wanawake
uongo.
kivipi?
mwanangu.
Oh alisemalo lipo baba.
Ah.
Mimi nakwambia chafu yangu sio kama
Nikuulize hizo nguo zaenda wapi?
Sasa mimi nguo zako kuna panya, unajua kama kuna panya anabeba nguo wewe.
hivyo.
Panya yakula akibakisha, mbona azibakishi?
Chafu yangu unaniaibisha
Oh.
Sikiliza, chakula ununulia, ununulie.
sasa.
Yote ni 9 10 nimekwambia naenda kwetu, naenda
Sasa kama mimi mwanangu mimi nimekosa mwanangu mimi
Hebu mwangalie mwa madam alivyokuwa, alivyokuja mwanangu, yani bonge la mama yani.
kwetu. Sikiliza, kwanza uliharibia maisha yangu. Kwa sasa nasoma, kuanzia leo naenda zangu kwetu,
Oh, matusi gani sasa baba hivyo?
nakuharibia maisha yako vipi?
Ah, mwanangu unafeli.
nishakwambia naenda kwetu.
Oh, chafu yangu unafeli. Ona sasa mtoto anarudi kwao, utabaki na nani geto?
Muongo mtoto wa kike.
Sasa wewe ndio kwao umlindie yani ile kwani undanyata kwa wale unamletea, lakini kumbe mwanangu unamnotia yani unakuja maskani unavimba yani ile mimi niko food sijui nini. Kumbe mwanangu unaharibu geto yani, unaharibu maskani yani.
Oh, pia simuelewi mimi.
Oh, mimi nitakukataa.
Utanielewa, ndo naenda hivi.
Oh, chafu yangu nitakukataa.
Oh, uendi pahali.
Naenda, naenda.
Oa.
Wa sasa kama hivyo naye.
Uendi unaenda wapi?
Ah.
Naenda, ndo naenda hivi.
Ndio hivyo sasa wewe ushaharibu unategemea afanye nini?
Sharibu nini mwanangu huyo ana
Sasa yeye yani
Shemeji tulia. Nimemwambia huyu nenda omba wazazi wangu msamaha na nirudi kwetu.
umeona sasa chafu yangu yani ni
wewe kama vipi jikatae basi.
Naenda.
sio kama
Kwani nini?
Naenda.
hivyo.
Eh, wewe jikatae.
Naenda.
Ah, nakushangaa mimi.
Ah, kwani mwanangu nini eh?
Naenda.
Ah.
Baki peke yako.
Lakini mwanangu, oh chafu yangu isiwe kama hivyo blood yani.
Oh, wanawake kibao mwanangu mbona? Ah.
Lakini tena. Ah, oh sasa lakini mtengo pia tutachonga kama vipi? Ndio.
Sasa mwanangu kama mimi sina.
Ah, vibe tu yani ilikuwa nini?
Eh? Vijidera vipya vipya zigora za leso kama.
Unakuja kuja vijijini unapanda na wauni. Huyu utakufa maskini, utakufa tabwela.
Sawa, kuna sabuni, kuna msafi.
Oh, chafu yangu tutachonga hamna kitu. Tuta vibe kama kawa.
Yani tangu tumeachana